Shule ya upili ya mseto ya St. Stephen Sikusi iliyoko eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma ni kati ya shule ambazo zimefanya vizuri mno baada ya matokeo ya mwaka wa 2025, jambo ambalo mwalimu mkuu wa shule hiyo Francis Lusanya Changalwa amejivunia pakubwa.
We have had a positive deviation of positive 1 plus. Last year we had the candidate of 101, and we have managed to take 28 students as direct entry to university, and we have had a mean of 5.59. Our target was 6. We almost got it, but we lost by 0.41. So next time we're going to get a higher mean. I want to appreciate my teachers for building up a good team. They have worked so well.
Sisi kama maform 4 hii mwaka tunaenda kuhakikishia kama hii mwaka yenye imepita tumepata mean ya C play. Next year lazima tupate mean ya C plus and above. Ama aje maform 4?
Kama principal ametusaidia sana toka tuanze naye, toka akuje ilikuwa last year. Hatujaipata kila kitu yeye huwa anatupatia. Sasa tunamshukuru tu yeye, yeye ndiye amefanya tukapata hii marks. Sasa ni yeye tu. Alafu tusiaisahau saja hapo sasa. Tunamuomba sana. Alafu sasa next year tutapita.
Akizungumza na runinga hii, mwalimu mkuu huyo hakusita kutoa shukrani zake za dhati na kumsifia mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Simiyu Majimbo Kalasinga kwa kusimama na shule hiyo kwa utoaji wa pesa za NGCDF kwa wanafunzi wasiojiweza kutoka katika jamii maskini, jambo ambalo amesema kuwa limechangia pakubwa na kuimarisha matokeo hayo.
We also appreciate even the MP, Majimbo Kalasinga, for supporting us. He has really done a lot in terms of bursaries, and he's somebody I have learned is so much focused on raising the academic standards in his constituency. We work hand in hand with him, and we hope that he will not let us down. He will keep on supporting us until we achieve those greater means that we are planning to have in future.
Hata hivyo, amewataka wanafunzi wote wanaotaka kujiunga na shule hiyo kwa gredi ya 10 kuharakisha kwa kuwa nafasi bado ipo.
I want to also invite the parents to bring more students to this school, because we are offering all the pathways in the school, STEM, and we have metalwork, we have woodwork, we have electricity, all those we are offering in this school. And I'm appealing to the parents and other stakeholders to bring their students to join grade 10. We have enough resources in the school. The laboratories are there, 3 laboratories. We have classrooms, we have enough room for boarding, and the school is neat. We expect our boys to have a very good environment. We have water, we have electricity, which is always in plenty.
Sani Matano, Mpakani TV, shule ya upili ya St. Stephen Sikusi, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.